Hivi sasa tupo na hot topic ambayo inaongelea mwanzo na historia wa Freemasonry. Ni jinsi gani unaweza kutambua mwanzo wao na walipoanzia na wanapoelekea. Kwa siku ya leo tunayo sehemu ya tatu ndani ya makala hii ambayo inaelezea chanzo, mwanzo na historia ya Illuminati. Itakumbukwa kwamba katika wafuasi wa dini ya Mungu mmoja ambao walipata shida sana kutokana na jeuri yao na kiburi ni Wayahudi, maana walipinga vingi sana na Mungu aliwapiga mpaka pale walipoweza kukaa vizuri. Kuna wakati waliadhibiwa na mfalme katili mpaka nyumba yao ya ibada ikateketezwa na wakachukuliwa kwenda utumwani Babylon. Wakapelekwa huko Babylon kuwa watumwa kwa miaka na miaka, na maandiko yanaonyesha zaidi ya miaka 30, maana yake miaka 40, yawezekana hata na kidogo. Walipokuwa huko, mawasiliano ya kiroho yalikatwa moja kwa moja. Yaani Mungu akakata mawasiliano yao na yeye. Maana yake hakukuwa na mtu ambaye anaenda moja kwa moja mpaka pale muda alipoamua yeye kwamba sasa hivi may I send somebody, akaenda akaokoa watu wale, kwa sababu labda walikuwa wameimba sana, wamehuzunika, wameomba sana, na kwa kipindi kirefu sana watu hawa wakawa chini ya ibada mbalimbali za kimila na kishetani ambazo walizokuwa wamezikuta ndani ya Babylon, ndani ya Misri, kwa sababu walikuwa hawaruhusiwi kumwomba Mungu mwingine. Wayahudi waliotokea utumwani Babylon na dini ya kimila iliyobeba mafundisho ya Kabala. Kuna vitabu duniani vinaelezea, let me make it clear kwamba kuna vitabu duniani vipo vinaelezea kuwa ni vya kiroho, vikiwemo vitabu vingine ambavyo hata kwenye Biblia hakuna hata sehemu utakapokikuta, lakini vipo ambavyo vinaelezea habari za kimungu. Vingine viliachwa makusudi na waliokusanya Bible na waliokusanya vitabu vya dini, lakini vingine viliachwa kwa kutokujua wanachotakiwa kukifanya ni kipi. Kwa mfano, vipo vitabu kama The Book of Enoch. Ni kitabu kikisoma ninahisi unaweza kupata kitu ambacho kinaweza kukusaidia ndani ya imani yako. Lakini vipo vitabu vingine vinapatikana kwa imani zingine kama hichi hapa cha Kabala kinapatikana ndani ya dini nyingine. Lakini kitabu hiki sasa, watu ambao walikuwa wametoka Babylon waliweza kufuata mafundisho ambayo yalikuwa yameandikwa ndani ya hiki kitabu. Walikuwa wakidhaniwa kuwa ni wafuasi wa dini ya Chaldea Magi, huyu Chaldea Magi ambaye alikuwa na dini yake, lakini kikubwa akitumia vitabu na hasa mambo ambayo yalikuwa yanafanana na mambo yaliyokuwa yameandikwa ndani ya Kabala. Watu wa Persia walikuwa ni wafuasi wa dini ya Zoroastrian ambayo Magi walikuwa ni wachungaji wa dini hiyo. Hivyo Wagiriki walidhani kuwa hawa Wayahudi ni wachungaji wa Magi na wakaweza kuwaingizia vitu ambavyo walikuwa wanahitaji kupata kutoka kwao. Dini hii ya Magi asili yake inasemekana kuwa ilikuwa ni dini ya Mungu mmoja, lakini baadaye ikachanganya na mafundisho ya Babylon, kwa sababu watu walikuwa huko Babylon wakifuata miungu mingi sana na kuharibiwa ile imani waliokuwa nayo mwanzoni. Dini hii ikawa imejikita zaidi katika sanaa na elimu ya mambo ya nyota, na ndo hapo utakuta watu wanakuelezea kuhusiana na nyota na wanajaribu kukuambia kwamba unaweza ukafanikiwa kupitia nyota, lakini chanzo kizima cha kuweza kusoma nyota kinatokea huko Babylon ambako miungu ilikuwepo. Hivyo walikuwa wanajaribu kuangizia watu vichwani vitu vingi. Makuhani hao ndio wa mwanzo katika karne ya 6 hata kabla Yesu kuifanikisha elimu hii ya mambo ya anga, maana yake ya nyota. Misingi yake ikawa ni kuabudu nyota. Mungu wa watu wa Persia alifahamika kama Mithra, ambaye alikuwa sawa na Baal wa Babylon. Mungu huyu wa Persia alitukuzwa kwa nguvu na sifa zote za kichawi.
Dola hii ya Persia ilivyozidi kupanuka, mafundisho ya Magi nayo yakatapakaa kila ambapo dola hiyo iliingiza mguu au ilikuwa na mahusiano na watu husika ndani ya dini hiyo ya Magi, ambayo nayo ikawa msingi wa hivi ambavyo vilikuja baadaye kama imani. Wagiriki walizipokea tamaduni hizi na zingine mfano wa hizi na kuzitafsiri kwenye lugha zao za Kigiriki. Wagiriki wanatajwa kuwa nao ndio wa mwanzo kuiweka Kabala kwenye maandishi, wakati kabla ilikuwa ni aina ya fasihi simulizi. Maana yake kabla hapo ilikuwa ni fasihi simulizi, lakini hawa Wagiriki wakaifanya kuwa ni fasihi andishi, wakaiweka kwa maandiko. Sasa anayekwambia kwamba mambo ya walioyakuta waliandika kama yalivyokuwa, nobody knows, kwa sababu mtu alisikia story halafu naye akaandika story, na hisi unaweza kujua kilichofanyika hapo ni nini. Baadaye mafundisho haya yalichukuliwa na Waislamu walioacha mafunzo sahihi ya dini ya mdomo mnamo karne ya 7 na kuanza kuzitafsiri kazi hizi katika lugha ya Kiarabu na kisha kupelekea kuundwa kwa dini mpya ya Usufi ambayo mafunzo yake yalikuwa sawa na yale ya Kabala na Zoroastrian zaidi. Wasufi ndio waliowapatia Knight Templar mafunzo haya, nao hawa Knight Templar wakayapeleka Ulaya, ambapo matokeo yake tunayapata kuwa walitengeneza kikundi kinachojulikana kama Scottish Rite Freemasonry, ambacho ni kikubwa kabisa kikundi cha Freemason. Wakati wanajaribu kujenga jenga, majina yakaanza kupatikana. Baada ya nyumba ya ibada kubomolewa kabisa ikaondolewa na Nebukadnezar, kama nakumbuka, Wayahudi walikamatwa kama watumwa na kupelekwa huko Babylon, ambako walitumikia miungu ambaye hakuwa Mungu mmoja. Hivyo Kabala asili yake ni Babylon, lakini si huko ilipoanzwa kuwekwa kwenye makaratasi. Maana yake mwanzo wa maandishi ya vitabu vinavyojulikana kama Kabala inasemekana kwamba ni huko Babylon, ambako unakumbuka kwamba Babylon ndiyo nchi pekee ambayo ilikuwa inaongoza katika miungu ambao walikuwa wakienda kinyume na Mungu. Lakini inasemekana tena kwamba siyo mwanzo wa kuanza kuwekwa kwenye makaratasi. Maana yake Babiloni haikuwa imeandika Kabala kwenye makaratasi, ilikuwa ni fasihi simulizi tu iliyokuwa ikitajwa. Inasemekana ni Ugiriki, na watu wanaotajwa kufanya zoezi hilo ni watu ambao wanajulikana kwenye maandishi. Wewe ukiwa kama msomi, hasasa wale ambao mmeanza kufika elimu ya chuo kikuu, unakumbuka watu kama akina Pythagoras, akina Plato, akina Aristotle na wengine wengi. Lakini ukikumbuka Pythagoras na baadaye Plato, ambaye kwa muda mrefu tena kimakosa alikuwa akitajwa kuwa ndiye muasisi na mtunzi wa Kabala, kitu ambacho si sahihi. Kabala ni kubwa kushinda Plato mwenyewe. Plato alichokiandika tofauti na Kabala, na hata leo inasemwa kuwa asili ya kitabu hiki ni Babylon, lakini haijulikani mtunzi wake ni nani ndani ya hicho hicho kitabu, wala tena chenyewe hakitaji hichi kitabu kutokea Babylon, lakini hajulikani mtunzi ni nani. Ila inafahamika wazi kwamba mafunzo haya haikuwa kazi ya binadamu, bali yalikuwa ni mafunzo ya shetani mwenyewe kupitia Illuminati, kupitia makundi makubwa ambayo walitengeneza kwa ajili ya kuweza kusambaza imani hizo za kishetani. Tunafikia mwisho wa sehemu ya tatu. Please, makala itakayofuata itakuwa inaelezea sehemu ya nne ya mwanzo wa Illuminati Freemasonry, uweze kuwa unasema unachokielewa. Subscription very important.